For the hand washing, we are providing 100 taps that will be able to wash hands for the ferry users. We are giving that an average of around half a minute per person. So within 5 minutes, we expect to serve 1,000 people. And this is good enough for us to ensure that we don't have long queues. Again, for the same, we are also sanitizing the ferries themselves in partnership with the county government again. Yesterday we did that, and today we shall do that. They did train our members of staff how to sanitize the ferries. We have the equipment, and we are programming to do that on a 24-hour basis, once for each day, and that will be sufficient to sanitize all the ferries. The other part that we are also looking at is to provide information to ferry users and the public at large. And this we are doing on the LED that we have here. Already a clip for the governor of the county of Mombasa is running. Again, we have also clips that will be running to tell people on how best to protect themselves from this disease.
Is Gilbert Kitiyo, County Commissioner, Mombasa. Just to support what the MD has said, this infrastructure is being provided for hand washing purposes. And we have committed ourselves that we will provide the necessary crowd control measures so that everybody can wash their hands and sanitize them. Secondly, we have done our best to try and decongest some sections of Mombasa, especially the public areas like public beaches and places like Mama Ngina Drive. We have also stopped the nightclubs in various places, and we have encouraged people to provide hand washing facilities within the markets and of course the bus stages. Some of them have fully complied, but there are a few whom we are still pursuing to try and comply. Mine is just to urge our people, please follow our advice. For now, there is no need for people to panic, and there is no need for people to make unnecessary journeys within Mombasa. Our advice is people should remain at home. As much as possible, they should remain at home. The other thing, people should stop spreading propaganda in WhatsApps and everywhere. Some of them are posting scaring messages. Some of them are posting falsehoods. Sometimes they even retrieve old videos of the ferry area with a lot of congestion. But you can see for yourself, there is no congestion. Right now, we don't have corona here in Mombasa. But what we are trying to do is to prevent it from coming to this place. And we need the assistance of everybody and cooperation of everybody. Our chiefs and the public health officers will be going round, sensitizing people from door to door on what they are supposed to do at this time of the virus. So we are asking our wananchi, please cooperate with us in all aspects and we will be safe.
Sana sana ni kuemphasize afya ya kibinafsi, mambo ya kuosha mkono, mambo ya kutosalimiana kwa mkono ni muhimu sana. Kila mara sana mkono kuoshwa, si manake hii ni vile vichangarawe vya mwili ambao vinaweza kusambaza huu ugonjwa. Kwa hivyo sana sana tunataka sensitization ya wananchi wa Mombasa. Pia jambo lingine ni kukusanyika kwa vikundi vikundi. Hiyo pia inaambiwa kwamba si vizuri kwa kukusanyika vikundi vikundi. Ndio maana naona ile directives ambazo zimetolewa kama watoto kutoenda shule, sana sana ni kukinga ile kutokusanyika kwa vikundi, mambo kama ya harusi na nini. Kwa muda huu mchache ambao tunajaribu kujikinga na huu ugonjwa, tuweze kukaa sana sana majumbani kama itawezekana. Essentially kama unataka kwenda kununua chakula, vitu kama vile, ndio unaweza kutoka nje, au kazini, essential services.
Kizungu pakacheka chingia tu ngombo. Jombe kutoka kuvana hapa.
Kwa hivyo wanapenda hizi shorts za Mombasa.
Si ndio hizi hapa zina run.
Eh?
Ndio hizi zina run.
Oh, wameweka nini?
Nimeweka tu. Uliona jana vile ile feri ilicheza jana? Baada ile nini kupita, ile tugboat kupita.
Ah, ilicheza eh?
Sio ndio ilikuwa navuta hapa, ulikuwa na feri ilifanya hivi.
Ah, ndio nasema siku notice.
Na siku nilifanya story hapa, ka interview jamaa safety officer wa Kenya Ferry. Interview ndio jamaa kanambia mazao nafanana na huyu jamaa safety officer Kenya Ferry.
Eh.
Nikaanza kucheka.
Eh.
Nilikuwa na namba, acha nimpige mkiso nimuulize vipi Elongata amefika hapo. Kuangamiza.
Mpaka juzi nimeconfirm. Unajua ile maneno ulikuwa kuongea si wewe. Si wewe ulikuwa unaongea. Kuna watu watatu pale.
And if they are going to their workplace, they just go straight to their workplace and back home.
Kanga, nifanye pata changu niende.
Usimame hapo. Njoo simama hapo mbele. Ngoja nitakupigia hapo.